Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wale wenye kumwogopa Allah katika ghaibu yao wenyewe kama wenyewe, hakuna anayeona ila ni Allah, wakamhofu Allah. Alikuwa na jambo anataka kufanya, akasema Allah ananiona. Alikuwa na kitu anataka kuangalia, Allah akasema ananiona. Amefungua simu akakutana na uchafu, akaondoka haraka, Allah ananiona. Hawa wana maghfira mbele ya Mola wao na wana ujira uliokuwa mkubwa sana. Kisha Allah sema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule aliyechelea na kuogopa, nikiingia kwenye maasi napokuwa hata mimi mwenyewe nitasimamishwa kwa Allah, akahofu akafanya matendo ya kwamba apate salama ya kutokuwa kunini kusimamishwa mbele ya Allah. Aliyehofu asisimamishwe mbele ya Allah na akaiepusha nafsi yake na matamanio yaliyo maovu, hakika janna ndiyo marejeo yake. Hususan shabab, hasa vijana washabat na vijana wa kike, tahadharini sana, tahadharini sana na hizi wasailul i'lam, hivi vyombo vya habari, hii mitandao ya kijamii. Mambo yamejaa, mazuri yamo na maovu yamo. Ile ni silaha, ni kisu chenye kukata sehemu mbili, kinakata uzuri na huku kwingine ni sehemu nzuri ya kikate. Leo baadhi ya wafanyabiashara wa kiume na wa kike wanapokuwa maeneo ya mbali wanafanya uovu sana. Nini? Kwa sababu niko mwenyewe, si nchi yangu niliko, nani ananifahamu? Wacha nijiachie. Hakika hiyo ni hasara sana mbele ya Allah. Ina maana wewe sio mcha Mungu, wewe kazi yako ni kuogopa wanadamu, humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweni macho, mwofuni Mwenyezi Mungu sana katika haya.